Wake watakuwa wengi bila shaka, kwa sababu hapa tu nyumbani kwenu wamecheza vile, na pengine hata goli lile kama utaweza kuligusia, ilikuwa ni mpira wa goli la kwanza, mpira wa set pieces, Mwamnyeto na urefu wake, lakini kashindwa kuukuta. Hii haikupi hofu kuona wachezaji wao walivyokuwa na urefu wa vile na kupiga mipira ya juu kuelekea mchezo wa pili?
Wachezaji wanacheza 11, mashabiki wote tunakaa jukwani. Kwa hiyo timu yetu kucheza ndani ya mashabiki wengi, angalia kama leo full house ilikuwa. Kwa hiyo sidhani kama mashabiki wao watatuletea shida kubwa sana. Mimi ninachokiamini mimi kama mimi, kombe lile tunakwenda kulileta hapa Tanzania kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu wana hamu na wana kiu ya kufanya hivyo, kwa sababu tuna wachezaji wa quality hiyo. Nisifie sana wapinzani wetu wameweza kuimanage mechi kwa sababu ya hali ya hewa, na sisi hali ya hewa imetuletea sio shida kidogo. Kule sidhani kama mvua itanyesha kwao tena. Kwa hiyo kama wamepata nafuu kwa sababu ya mvua, tutacheza kwao hata kama jua litacheza.
Ongea na mashabiki wa Yanga kwa kumalizia.
Hii ndio timu yao inacheza fainali. Mashabiki ambao miaka 30 ambao walikuwa hawajafika umri huo, nahisi wameiona timu yao ikicheza fainali. Hakuna jingine zaidi ya hili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata.
Wewe una cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba kumbukeni, hii Yanga ndio timu ya kwanza kwa Tanzania kucheza katika hatua ya fainali katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwanza lazima tuwapongeze. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila mtu ambaye anatoka Afrika Mashariki na Kati, tuipongeze kwanza Yanga kwa kufika hatua hii. Kwa kweli ni jambo kubwa, hata kama ikitokea tutapoteza huu mchezo, bado Yanga tuna timu nzuri, kikosi chetu Yanga sasa hivi sawa na Manchester City. Ukitazama sasa hivi tukiletea hata Arsenal, timu mbovu duniani kuliko timu yoyote, tuna uwezo wa kumfunga ndani na nyumbani. Kama nabisha, waambieni viongozi wa Arsenal uombe mechi ya kirafiki. Vile vile hata mashabiki wa Liverpool huambieni, kwa sababu Yanga hii inaweza hata kumfunga Liverpool popote pale, uwanja wowote. Hata Chelsea ukiileta popote pale tunaweza kumfunga. Timu kidogo ambayo kidogo inaweza kumsumbua Yanga, labda Manchester United kidogo inaweza kumsumbua sumbua. Lakini vitu vidogo vidogo hivi hakuna, yani tena kama Arsenal, yani anaweza kafa hata 4 kwa jinsi unavyoiona, kwa sababu ile Mayele yule Haaland mtupu. Sasa fikiria tuna mchezaji kama yule, tuna mchezaji kama Aziz Ki. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema niwashukuru pia waandishi wa habari, mmewahabarisha Watanzania kuonyesha Yanga ikicheza fainali. Hilo ndo kubwa zaidi. Asanteni sana, sina la zaidi ya kusema tukutane Instagram, follow DAUDI YANGA.
Daudi bwana, nataka uniambie maandalizi yenu, mnaingiaje, mnaingia na taswira gani ugenini dhidi ya USM Alger? Matokeo 2-1 yatawatosha kutembea kifua mbele ugenini?
Kwanza niseme naipongeza serikali kwa kutupatia usafiri, na mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao watakwenda Algeria.
Kwenye pipa
Nimo, yani mimi nimo, Frank yumo, yani kundi letu la wakale VIPB wote tumo.
kwenye pipa mama huyu.
Ya, na ndio maana
Unaona bwana, yani na picha ya mama tunayo hiyo hapo kama unavyoiona, mabango kama yote, mama hana baya, na tunaomba kwamba uongoze milele, na hata ile katiba inabidi ibadilishwe.
picha ya mama hapo hiyo.
Ile katiba ya nchi yetu inabidi ibadilishwe ili aruhusiwe kuongoza maisha, awe rais wa maisha. Hatutaki uchaguzi, si uchaguzi wa nini tena, mama anatosha. Hakuna kama mama nchi hii. Yaani mama ndo kila kitu. Kwa hiyo tunampongeza mama, mama hana mbambamba, mama hana baya, aongoze miaka yote.
Dakika 90 zilizoonyeshwa leo kandanda Young Africa dhidi ya USM Alger zinawatosha kutembea kifua mbele ugenini. Frank, kombe lipo pale pale ama kuna uteusi umetikisika kidogo?
Frank ni huyo pacha yangu, mimi DAUDI YANGA. Tuseme dakika 90 zinatosha kwa sababu fainali hii ina dakika 180, ina 90 za kwanza ambapo tumepoteza mchezo, kuna 90 za pili kule Algeria. Mimi naamini kule tunaenda kufanya comeback ambako tunaenda kushinda kule. Tunaenda kupindua meza kule kibabe. Tunapindua meza chali, tunachukua kombe tunaleta hapa. Na tuwaambie tu watu waanze kujiandaa, wafanye maandalizi. Wahakikishe wanapanga foleni kuanzia airport pale Terminal 3 mpaka Jangwani pale klabu, makao makuu ya klabu. Na foleni itaanzia pale kwenda mpaka Ikulu kule Magogoni, na foleni nyingine itaanzia hapo mpaka Dodoma, Ikulu ya Dodoma, kuhakikisha kwamba kote tutatembeza kombe na watu wafanye maandalizi hayo. Nataka kwamba nategemea Yanga kwa sababu nchi nzima ni Yanga. Hakuna mtu ambaye hapendi Yanga nchi. Na hapo zamani za kale watu wote walikuwa Yanga, isipokuwa tu kutokana na wengine kupenda kuvuta, kunywa gongo, kuvuta bangi, kupenda ushoga, kama kuikataa Yanga, lakini watu wote wa Yanga, watu wote Tanzania ni Yanga.
USM Alger alikuwa ni mpinzani wa aina gani na mnaingia na taswira gani katika mchezo wa marudiano ugenini?
Kwanza nimshukuru mpinzani, ameweza kucheza vizuri ndani ya uwanja wa Taifa, amepata matokeo. Pia nishukuru wachezaji wangu wamepambana, hali ya hewa ilikuwa sio nzuri lakini wamepambana, tumeona nguvu zao kwamba ilikuwa ni sehemu ya bahati tu. Bahati imekuwa sio upande wetu. Hii bahati tunaweza tukaigeuza sasa kutoka huku kwenda Algeria sasa kwenda kupindua meza kule. Mimi nasema kwenye football inawezekana. Kama Dortmund alikuwa anatafuta tu pointi 3 ya achukue ubingwa na kafungwa nyumbani, lolote linawezekana. Mimi niseme sisi ni waumini sana wa football. Sisi dakika zetu ni 90 tumezicheza hapa, bado dakika 90 zingine tutazicheza pale Algeria na nguvu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaleta kombe hapa. Mimi nahisi wachezaji wa Yanga wamemiss kupokelewa tena airport. Nahisi hichi kitu kinaenda kutokea.
Jicho la kisoka tukimalizia na ile jicho la kisoka zaidi, Nabi wapi ambapo anapaswa hapa gongelea msumali ili uweze kuwa na imara zaidi kikosi na kuwa na matokeo bora na kwa mapema zaidi kule ugenini?
Ni mipango tu na kumwomba Mungu mvua isinyeshe kwa sababu mvua ndio imeharibu mechi kama nahisi kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu walikuwa wanateleza teleza, haikuwa fair kwetu kwa leo niseme tu kwa sababu mvua ni neema, lakini leo haikuwa neema kwetu, imekuwa ni shida kwetu.
Kwa mvua ndo sababu ya
Mimi niseme tu kama hao wenzetu mvua itanyesha tena kule kwao wanaweza kupata sare, lakini kama mvua itonyeshe tunampiga 3-1.
Safari njema, sio mnaenda wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunaenda kupanga, tunaenda Algeria.
Naelekea nyumbani, anaelekea Tabata, mimi naelekea.
Ha?
Algeria.
Kule mnajiandaa?
Ndio na Algeria.